الله العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. Tukiendelea na tafsiri yetu ya Qur'an tukiwa katika Surat Luqman aya ya 29, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituelezea utendakazi namna alivyoumba ili wale wasomkubali wamkubali, na hii ni moja katika njia za kutoa dalili kuwa yeye yupo na yahitajika kukubalika. Na hii aya ya leo ulama wanatuambia ni aya inayoeleza jambo khas baada ya kueleza jambo la am, wakikusudia ya kuwa nyuma katika aya tulizozisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefahamisha ya kuwa yeye ndiye aliyesakhirisha yote yaliyoko katika mbingu na yote yaliyoko katika ardhi. Sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard. Sasa aya za leo zatueleza mambo fulani yaliyopo katika as-samawat na mambo fulani yaliyopo katika al-ard, ili mutambue na mengine yasokuwa hayo pia yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipeleka. Katika hayo yaliyoko fi samawati, ndio hii aya ya leo Mwenyezi Mungu atuambia alam tara, kwani hushuhudii, anna Allaha yuliju al-layla fi an-nahar, ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauingiza usiku katika mchana, wa yuliju an-nahara fi al-layl, na anauingiza mchana katika usiku. Na ulama wakieleza aya hii huko kuingiza ni vipi, watuambia ya kuwa mchana ulikuwa uwe masaa 12 na usiku iwe ni masaa 12, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye uwezo wa kufanya ule mchana usikae masaa 12 na ule usiku usikae masaa 12. Utaona katika misimu fulani mchana wetu unakuwa ni mrefu, hata swala ya maghrib huja tukaiswali saa 1 kasrobo, na ikaja siku nyingine mchana ukawa mfupi, magharibi tukaiswali saa 12 na dakika 10 na yani kabla na robo mara nyingine. Na alfajiri utaikuta hivyo hivyo, tunayo alfajiri ya saa 11 kasoro dakika 10, na tuna alfajiri inakuja mpaka saa 11 na robo, nikikusudia adhan. Kwa hiyo huko kuzunguka namna hii ni nani anayezungusha? Aufanye usiku uje uwe mrefu, usiku uwe mfupi, mchana uwe mrefu, mchana uwe mfupi, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku huja akauingiza katika wakati wa mchana, na mchana akaja akauingiza katika wakati wa usiku. Hiyo ndo yuliju laila fi nahar wa yuliju nahara fi layl.
Yakawa masaa ya mchana yatakuja kuwa marefu, ya usiku yawe mafupi, ya usiku yaje yawe marefu, ya asubuhi yawe mafupi. Pamoja na kuwa sisi katika maeneo yetu haya ya East Africa huwa twapata tofauti ndogo sana, yani tofauti ya nusu saa, tofauti ya dakika 40 baina ya mchana ulivyokuwa mrefu na mchana uliokuwa mfupi. Yani mchana mfupi mathalan huwa ni saa 12 na dakika 10 tuswali maghrib, na mchana mrefu ni saa 1 kasrobo tuswali maghrib. Utakuta dakika ni chache. Lakini ukienda katika nchi kama za Arabuni, Middle East na vile vile Europe, utakuja kuona haya mambo yako wazi na ni makubwa sana. Tulivyokuwa Misri twasoma na Yaman pia vile vile, ilikuwa Isha twaiswali saa 12, Maghrib twaiswali saa 11. Kwa hiyo utaikuta ile suala la Maghrib na Isha au mchana na usiku unakuja kuiona wazi. Kisha kwa siku za mchana mrefu, magharibi twaiswali saa 2 na Isha twaiswali saa 3 na yani saa 1:30 kwa upe hakuna giza, ambapo kabla tu ya miezi kadhaa hiyo saa 1:30 wewe waiswali Isha. Kwa hiyo masaa ya asubuhi na masaa ya usiku kule utayakuta yamekaa wazi, na haswa Europe ndo zaidi kabisa. Europe katika baadhi ya miji hata hutatizika katika mwezi wa Ramadhani kufunga, waweza wakawa wanamtana takriban masaa 18 mchana wao, yani saa 4 za usiku jua la ng'ara na watu enda kulala. Yani jua la ng'ara enda kulala, enda kulala si kwa sababu ya giza limeingia, kwa sababu ya saa 4 imeingia, kulingana na mazingira yao. Hata husema je, tutafunga vipi? Mtu hawezi, mimi nifunge mpaka saa 7 za usiku ndio jua likianguka ndo niende nikafuturu, kisha saa 7 za usiku nikifunga saa 9:30 tayari alfajiri jua latoka. Yani wanapata giza masaa machache sana. Taban fuqaha wameeleza kuhusu saumu zao zitakuwa namna gani na swala zao zitakuwa namna gani, lakini hatuko hapa kuingia ndani katika hayo. Ufupi wake ni kuwa ulama wanatuambia haya masala ya yuliju llaila fi nahari wa yuliju nahara fi llail, kwa wale ambao kwamba masaa yao yametatizika mpaka hali hiyo katika ibada zao, basi wao hufata ile miji iliyokaa sawa sawa ya karibu na wao. Yani mathalan kama sisi tuko Malindi, ikiwa mchana wetu umetatiza na usiku wetu umetatiza, basi tutaangalia mji gani kwao umekaa sawa. Ikiwa mathalan Voi kumekaa sawa, basi tutakuwa twafata Voi swala zetu na saumu zetu namna hiyo toban. Lakini kwetu huku kumestawika, Malindi iko sawa time zake, Voi iko sawa. Kama mfano wa zile sehemu za Europe huwa wanaelezwa wafanye namna hiyo, waangalie mji wa karibu zaidi na wao ndo waufate katika swala zao. Manake akisubiri jua lipenduke huwa ni ngumu. Sasa jua la kule likipenduka, na yeye huku atalifata kwa hukumu ya kule. Na kuna ulama wachache ambao kwamba wanasema watu hawa watafata Makka kwa kuzingatia ni Ummul Qura. Lakini ukiangalia suala la kufata mji wa karibu limeelekea zaidi kuliko kwenda kufata maeneo ya mbali. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya, baada ya kutueleza kwa yaliyoko ndani ya mbingu ni yeye ndo amesakhirisha, akatupatia mfano mmoja huu wa masala ya mchana na usiku. Kwa hiyo lau utamwambia mtu yoyote msomi au serikali yoyote yenye uwezo atupangie tofauti na vile anavyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawawezi. Yani kutokee maandamano mathalan, Moja katika hizi nchi za Europe zikasirike, serikali yetu sisi hii masala ya mchana mpaka saa 7 za usiku bado jua lawaka tu, hatutaki. Kwa hiyo wataalamu wetu, teknolojia yetu watumike ili hili jua lije lizame kwa wakati ambao kwamba twautaka. Hii mambo ya jua kuingia kwenye time za usiku hatulitaki, au kinyume chake, wale ambao kwamba baadhi ya misimu wanapata giza lingi, yani saa 6 giza lishaingia, saa 6 ya mchana. Sasa waambie serikali zao na wataalamu wao ya kuwa haya mambo haya sisi hatutaki, fanyeni mpango sisi tupate mwangaza na tusipate giza saa 6, jua likae vile vile kwa nidhamu ambayo kwamba twaitaka. Mwenyezi Mungu aeleza hiyo kazi hamuiwezi. Mwenye kufanya hilo, alam tara anna Allaha yuliju llaila fi nahar wa yuliju nahara fi llail. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye mamlaka hayo na kupeleka jambo kama hilo. Akatuelezea tena mengine yaliyoko ndani ya mbingu, wasakhara shamsa wal qamara, akasakhirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jua na mwezi, kullun, kila moja, hili jua na hii mwezi, yajri, laenda mbio, ila ajalin musamma, na huko kwenda mbio kwao itaenda mpaka siku maalum tulioipanga, nao ni siku ya Kiyama. Itasimama kule kwenda kwake mbio, ndo kiyama kisimame, jua liondoke, mwezi uondoke, kila kitu kilioko katika ulimwengu yatamalizika. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, mpaka mwisho, kuonesha hizi vitu zote zimekaa, baadaye zitaondoka, na kuondoka kwake ndio hiyo ajalun musamma, siku maalum. Na kisayansi taban imethibiti ya kuwa jua la kimbia mbio na mwezi la kimbia mbio na ulimwengu huu global pia yakimbia, zote za kimbia. Mbali ya kuwa je, hii global yakimbia yeye mwenyewe au ni ile gravity, mwezi na jua linapokwenda na yeye avutwa yuaenda kwa kufata ile ya kule. Kwa namna yoyote watakavyosema, ni muhimu tufahamu ya kuwa sisi hatuko mahali pamoja, hatukukaa mahali pamoja tuntulia, sisi sote tukimbia, lakini hatufahamu. Tukitoa mfano ni kama hii eneo hili ambalo kwamba liko wazi hapa hivi sasa. Hili eneo kuna ulimwengu uko, kwa sababu ulimwengu hakuna kitu kimekaa chini yake imeshika, ni kama kiboli tu kiko kwenye hewa hapa. Chukulia kibofu labda, kwa sababu kibofu labda itakuja sura nyepesi katika hii eneo hapa. Kuna bofu hapa, kuna na bofu lingine na bofu lingine, lakini bofu hili tuite ni ardhi, na bofu hii nyingine tuite ni jua, na hili bofu lingine tuite mwezi. Basi huwa zazunguka, zatembea tu, zatembea katika hii anga. Usione tumekaa Malindi basi tuko Malindi siku zote, hatuko hapo. Hii twazunguka, twaenda tu kwenye, yani jambo la utalitia kwenye akili hata utaogopa. Sisi huenda wapi? Kwa sababu huko ni mahali kuko wazi kukubwa, hapa pako wazi padogo. Lakini huko nje lau utapanda juu, kila ukipanda juu kwenye mbingu ndio utaona ardhi ni kama tone tu, kama tembe ya mchele katika fadha hii space wanayoita space. Kwa hiyo hizi vitu zote za kimbia tu, huko kuna mbio, mashindano ya kweli kweli, lakini sisi tumetulia, hatuna habari, kwa sababu ardhi ni kubwa na sisi mvijidogo. Yani kama kitu chochote uchukue tembe ya mchele uitie kwenye gari na gari la tembea, ile tembe hata haitorukaruka wala nini, itakuwa imetulia tu, kitu kidogo kulingana na gari ni kubwa. Na sisi ni kitu kidogo sana katika hii ardhi, lakini ardhi yakimbia mbio sana, na jua la kimbia na mwezi yakimbia, na kila kilioko katika space Zakimbia. Fi falakin yasbahun, Mwenyezi Mungu akieleza kwenye Qur'ani, utafikiri yaogelea. Na kwa nini Mwenyezi Mungu amesema yasbahun? Utafikiri yaogelea kwa sababu zapishana. Yani ikiwa hii ni ardhi yaenda na hili ni jua, basi upishana namna hii, zatembea namna hii, utafikiri wapiga machomo yale namna hii. Hata wanasayansi ukiangalia kwenye zile video zao, kisha ukiweka mikono yako ukifanya hizi chomo katika kuoga, utakuta ni vile vile lile jua na mwezi vile zinavozunguka katika anga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa alipotuambia wasakhara shamsa wal qamara kullun yajri, kila mmoja yuwakimbia. Aljari ni kukimbia, ndo katika suratu Yasin, washamsu tajri limustaqarrin laha. Pamoja na kuwa wanasayansi wa nyuma walikwenda kinyume, walisema jua halitembei, limetulia, dunia ndio inaotembea, yani dunia yazunguka, jua limetulia, walivyozungumza zamani. Mpaka mashule pia watu wakafundishwa, mpaka ulama walipokuwa wakisoma hizi aya wasema sasa itakuwaje hii Qur'ani yatuambia jua latembea, hawa wanakwenda kufanya utafiti wanasema halitembei, sasa tushike ipi? Wengine wakaanza kufanya ta'wil, na wengine wakasema la, hatuna ta'wil, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wale wamfika kwenye hilo jua, au ni mambo fulani tu ya utafiti, kisha wakatoa hukumu kama hiyo. Ulama wengi wakafanya tathabut, wakasema la, jua la kimbia na itabakia hivyo hivyo aya. Na sasa imekuja kwa wanasayansi wamesema ni kweli jua halikutulia, pia jua la kimbia, mambo vitu zote hizi za kimbia. Kwa hiyo haya mambo utayaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuonesha dini yetu namna gani ni ya haki. Hebu ni sahaba gani alikwenda kufanya research ya kuangalia kama jua la kimbia halikimbii? Kisha wakazileta zile research kwa mtume, kisha mtume atengeneze aya. Isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kitu alichokiumba yeye mwenyewe, ajua vile alivyoumba, na ndio utakuta akituambia wasakhara shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma wa anna Allaha bima ta'maluna khabir. Basi na ni hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo ambayo kwamba nyinyi mwayafanya, yeye ni mjuzi sana, aelewa mtu analolifanya kwa siri, analolifanya kwa dhahiri, analolifanya kwa sura fulani ya kujifanya kama yeye apenda kheri, kumbe ndani ya moyo ataka kutawali watu. Na kuna watu wanafanya kheri na ndani ya moyo wake ana ikhlas, amemfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana ujuzi wa kumjua kila mmoja kwa lile ambalo kwamba yualifanya. Na hapa tutaona ya kuwa Mwenyezi Mungu alipoeleza al-lail wan-nahar na an-nahar fi al-lail, ametumia kilma cha yuliju cha fi'l mudhari' katika nahwu, na hapa katika shamsu wal qamar ametumia sakhara fi'lu madhi. Ulama watuambia kwa sababu hili suala la usiku na asubuhi ni jambo kila siku lafanyika. Ndio maana usiku mara utakuwa mdogo, utakuwa mkubwa, leo utapungua dakika 2, kesho dakika 3, kesho kutwa dakika 4. Yani kila siku hili jambo lafanyika upya. Ndio ikatumika fi'lu mudhari', kwa sababu fi'lu mudhari' inaonesha at-tajdid. Na hii sakhara ametumia fi'lu madhi katika kueleza jua na mwezi, kwa sababu yameshaisha kutoka nyuma. Mwenyezi Mungu ameshaumba mbingu, ameshaumba jua, ameshaumba mwezi na ameshasakhirisha zakimbia kwa nidhamu hiyo hiyo moja, mpaka itakapofika siku ambapo kwamba Mwenyezi Mungu atastopisha kukimbia huko, na ndio ulimwengu utamalizika. Dhalika, basi hayo tuliowaelezea ya yuliju leila fi nahari, hizi kazi kubwa zenye ilmu kubwa tunayoifanya, basi mutambue bi anna Allaha huwa alhaq, kuwa Mwenyezi Mungu ni haki, yuko ayafanya mambo haya na kuyapeleka. Wacheni kumshirikisha, wacheni kumkataa, kwa sababu hizi adilla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yuwaziletwa kwa wale ambao kwamba walikuwa wanampinga, wale ambao kwamba wanamshirikisha. Wa anna ma yad'una min dunihi albatil, na hakika hayo ambao kwamba wao wanayaomba na kuyaabudu hayo ni batil, hayafanyi lolote. Hayo masanamu yenu, hebu tuambieni yamefanya jambo gani? Yaelewa shams, yaelewa qamar, yaelewa al-lail na nahar, wana dauri gani katika huu ulimwengu unavyokwenda? Basi hizo ni batil. Wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu na vile vile ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mtukufu na ni mkubwa. Na tukisema mkubwa, usije ukaleta sura katika kichwa chako ya kuwa ni ile kabirun, yani mashallah amejaa kweli kweli, mrefu bonge. La, si namna hiyo. Al-kabir, mkubwa, bimaana ni kama mtu yoyote ambaye kwamba taban Mwenyezi Mungu hawezi kufananishwa, lakini ni mfano wa kuleta karibu tu. Amekuja, umepata president kifupi, kimbirikimo, mfano ki president wa nchi fulani kimbirikimo, akiingia utasema nini? Mkubwa amekuja, na hana ukubwa wote, kifupi, lakini cheo aliyoko nacho ndio unasema amekuja mkubwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapoambiwa al-kabir ni mkubwa, bimaana yani ni mtu ni ana cheo, sio mkubwa kwa mwili au mkubwa kwa viungo. Na hiyo ni aqida batila, mtu anapoitakidi Mwenyezi Mungu ana viungo, Mwenyezi Mungu ana mwili, kama baadhi ya watu ambao kwamba waliotokezea katika hii miaka ya nyuma kuitakidi Mwenyezi Mungu ana mwili, na hilo ni makosa. Manake ukisema Mwenyezi Mungu ana mwili, itabidi na hii al-kabir pia useme ana kilo ngapi, ana urefu gani. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akafahamisha ya kuwa haya ambayo kwamba mimi nayaeleza, yuliju layla fi nahar wa yuliju nahara fi layl wa sakhara ash-shamsa wal qamar kullun yajri ila ajalin musamma, basi mutambue ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko, hayo mnaoyafanya hayako sawa. Tena huyu Mwenyezi Mungu ni mtukufu, tena ana cheo, ni mkubwa wa cheo. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea ya kwenye ardhi. Kwa hiyo aya za nyuma ametuelezea mambo yaliyoko kwenye mbingu, sasa atuelezea mambo yaliyoko kwenye ardhi ya kiajabu. Kisha na huyu mwanadamu aliyoko kwenye ardhi huja akafanya mambo akanifahamu, lakini hanitaki tu, ukaidi tu. Na huu ukaidi, ikiwa Mungu hufanyiwa ukaidi, kisha na wewe ukawa wafanyiwa ukaidi na mwenzako, jua si chochote. Hawa humfanyia Mungu watu, kukufanyia wewe mwanadamu nini? Inakuwa jambo la kawaida. Mwenyezi Mungu akitueleza khusus katika mambo ya ardhi baada ya umum, nyuma alivyotuambia wasakhara lakum ma fi samawati, sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard. Kwa hiyo katika ma fi al-ard ndio hii aya Mwenyezi Mungu akituambia alam tara, je hujui anna al-fulka tajri fil bahri, ya kuwa haya mameli, alfulk ni hizi majahazi makubwa, haya majahazi makubwa alfulk, huoni haya tajri yanavyokwenda mbio fil bahri, katika bahari. Wewe ukienda kwenye bahari ukitupa jiwe tudogo hivi au kigololi huzama, lakini ukitaka hiyo gololi isizame, katafute meli kubwa kisha utie kile gololi chako, hakitozama, kimezuiliwa na ile, ye mdogo amezama, hili kubwa alikuzama. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa ilmu fulani ya kutengeneza vitu kama hivi kwa nidhamu maalum ambayo kwamba ifanye isizame, iwe itatembea katika maji. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, nyinyi hamuoni hilo? Nimewapatia ilmu ya kuweza kutengeneza chombo chenye kutembea juu ya bahari, tena chatembea kwa mbio.
Bi ni'matillah, kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyuriyakum min ayatihi, ili awaoneshe nyinyi utendakazi wake. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur, hakika katika haya kuna utendakazi wa wazi wenye kuonekana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si kwa kila mtu. Likulli sabarin, kwa kila ambaye kwamba mwenye kusubiri sana, tena shakur, mwenye kushukuru sana. Na Mwenyezi Mungu hapa ametanguliza sabar, mwenye kusubiri sana, kisha ndo shakur. Hakutuambia likulli shakurin sabar, kwa kuwa mtu anapopata matatizo akasubiri, kisha ndio akatatuka, akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kule kutatuka. Na mara nyingine mtu akapata tatizo akasubiri, kisha akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo tatizo kuwa lake ni dogo kuliko la yule mwenzake ni kubwa. Yote haya yaingia, ndio maana ikatangulizwa mtu wa kusubiri kabla ya mtu wa kushukuru. Wa idha ghashiyahum mawjun, Mwenyezi Mungu atuambia watu hawa ambao kwamba walioko kwenye jahazi na wao wako juu ya bahari, wakija kufinikwa na mawimbi, wakija kufinikwa na wimbi, maujun ni wimbi moja, kadhulali, hilo wimbi ni kubwa mpaka latoa kivuli. Kuna vijiwimbi vidogo vile, lakini ukija kupata wimbi kubwa mbele yake utapata kuna kivuli, utafikiri usimamiwa na jabali, kumbe ni maji tu yameinuka. Kadhulali, wakija kupata wimbi kubwa namna hiyo, basi da'u Allah, vile wako baharini kule, basi hapo utamkuta amtambua Mwenyezi Mungu, humtaja Mwenyezi Mungu kumuomba tena, mukhlisina, hapo ndo huwa wana ikhlasi kweli kweli, mukhlisina lahu, maana wameona sasa hatari, mawimbi yalivyo, tuko katikati ya maji hapo, basi ndio watamnyenyekea Mwenyezi Mungu ndani ya moyo. Yani hata yule ambaye kwamba si Muislamu siku atasema my God, aanze kumnyenyekea, nisaidie, hapa tuko kwenye tabu, kwa ikhlasi. Hata yule muovu, hata yule mushrik, hata yule ambaye kwamba hamkubali Mungu hupiga kile kishipa. Sasa kumbe lazima kuna mahali nitegemee. Da'u Allaha mukhlisina lahu ddin falamma najahum, Mwenyezi Mungu alipoituliza sasa ile bahari akawaokoa, ila albarri, wakafika kwenye ufuo. Faminhum muqtasid, kunao kati ya wao wataanza kuingiwa na ile imani, yani kwenye ukafiri yupo, lakini ameanza kutoka toka hivi, jamani, haya tunaoyafanya si mazuri, Mungu ametuokoa. Kama tungeanguka kule baharini tungekuwa hali gani? Ule moyo sasa waanza kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ameanza kuwa ni wakati baina ya ukafiri wake na imani. Wama yajhadu biayatina, hakuna wenye kupinga aya zetu za wazi hizi zenye kutambulisha ukubwa wetu na utukufu, illa kullu khattarin, isipokuwa yule ambaye kwamba mwenye kumkanusha Mola Subhanahu wa Ta'ala, hamtambui Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni khain, yuamkhini Mola Subhanahu wa Ta'ala, kafur tena na kumkufuru sana. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema ni mwenye kumkhini? Kwa sababu yeye alivyokuwa kule kwenye bahari, hali ameiona ni mbaya, amemtambua Mwenyezi Mungu na kumwomba na kumnyenyekea. Kisha alivyomvusha salama sasa akamsahau na kumtupa. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea dalili kubwa kama hii, ambayo kwamba ukitaka mtu anayempinga Mwenyezi Mungu, mtu inadi, na Kenya imeingia hivi sasa, zamani ilikuwa hakuna, lakini wameanza kudhihiri mpaka kwenye ma TV watu wenye kusema hakuna Mungu. Zamani ilikuwa tunajua wenye kusema hakuna Mungu ima ni sehemu za China huko na sehemu za Europe Na sehemu za Amerika. Afrika aweza kuwa mtu hana dini lakini akubali Mungu yuko, na hilo tumelikariri sana. Tabia ya Kiafrika inakubali Mungu yuko, kisha kuna atakayekubali dini au akatai dini. Lakini hivi sasa hata Kenya wapo watu ambao kwamba wamedhihiri, wanafanya mijadala kwenye ma TV wakisema ya kuwa hakuna Mungu wala dini, yote mawili mambo ni nature. Sasa watu kama hawa haina haja kujadiliana sana, utapoteza wakati mara nyingine. Mara nyingine yaweza kufaulu na mara nyingine yaweza kupoteza wakati. Mwambie ndoo, twende coast, mtie kwenye boti, mpeleke baharini, mwache, ombe haya, kaa hapo, mwambie nature sasa pambana nayo wewe, kisha wewe chukua boti lingine, ondoka kwenye mawimbi na upepo, umwangalie kama hatosema my God na God. Hapo atamjua Mungu, atamtaja Mungu. Hii ni dalili Mwenyezi Mungu atuambia yoyote ambaye kwamba ni mkaidi basi aende baharini, kisha au mumwangalie atanitaja au hatonitaja kule, kwa sababu ataona hakuna cha kumsaidia isipokuwa ni huyu huyu anayempinga. Na hilo utalikuta hata katika maisha yetu. Mara nyingine mtu aweza kukupinga, kuonea uhasidi, kufanyia jeuri, kufanyia vitimbi, kisha baadaye kuna mambo yakimpata yakurudia wewe. Akikaa huku yakutukana, akikaa huku yakuzungumza, akikaa huku yakutimba, lakini akija kumpata mambo yamembana, yarudi tena kwako. Ndo hayo da'u llaha mukhlisina. Tena atakuja mnyenyekevu, utafikiri si yeye yule aliyokuwa akikufanyia hili na lile. Kwa hiyo hapa tupata darsa kubwa ya kuwa watu tuishi nao tu kwa uzuri, na wale ambao kwamba wenye kumpinga Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ni huyu bado awaneemesha, awapa umri, awapa afya, awapa riziki. Si mambo ya kukataliana, anayenipenda tampa, asonipenda tamkanyagia. Uislamu anayekupenda mpe, asokupenda mpe, anayekuinua mpe, anayekuangusha mpe. Hii ni dunia, haina chochote ndani. Mwenyezi Mungu yuamkirimu kila mtu na we mkirimu tu kila mtu. Lakini hawa wenye kumpinga Mungu, mjadala mwingi mara nyingine hauleti faida. Mwambie ndoo twende baharini, kisha umwache katikati kwenye mawimbi, utamkuta atarudi atasema Mungu yuko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie insha Allah Ta'ala kila la khairi, atuhifadhie imani zetu, atuhifadhie watoto wetu. Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika dini insha Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.